Kwanza wameasiri, wameua watu. Pili, wameharibu chakula kupelekea wananchi kuwa na njaa hapa kijijini. Ukiangalia ndani ya kijiji hiki leo, mwananchi ukimwambia alete debe moja la mahindi, si kweli la kulima yeye mwenyewe.
Jina jingine tembo, ambao wanaingia mashambani kwa watu na kuumiza au kuua watu. Nasema changamoto hii imesemwa siku nyingi, na sasa ni wakati wizara inayohusika na wanyama hawa kuchukua hatua stahiki zinazozuia wanyama hawa kuingia kwenye maeneo ya watu. Lakini ndugu zangu Wanalindi, tuangalie pia kwa upande mwingine. Upande mwingine ni kwamba wanyama hawa walikuwa na maeneo yao. Sasa kuna sababu mbili zinazowatoa. Moja, labda ni swala la ukame, kwamba kule waliko maji hakuna, na hivyo na wenyewe wanahaha kwenda maeneo ya watu kwenda kutafuta maji na mahitaji mengine. Lakini sehemu ya pili, inawezekana kabisa kwamba wanadamu tumeingilia maeneo yao. Moja, wafugaji. Wafugaji wameingia kwenye mapori yote. Kwa hiyo hata yale mapori ambako tembo hawa, ndovu hawa wamekuwa wakijificha, yameingiliwa na ng'ombe wengi sana, na wenyewe wametoka kuangalia makao mengine. Lakini la pili, inawezekana kabisa jinsi tunavyotanua mashamba ya korosho na ufuta ndivyo tunavyosogea kwenye maeneo yao, na hivyo na wenyewe katika kujihami wanatoka na kuangalia maeneo mengine ya kukaa.
Kata ambayo imeathirika vibaya sana na inaendelea kuathirika vibaya mno nao wanyama tembo, kuanzia mikorosho mpaka mazao yote ya chakula yameshambuliwa na hakuna kitu. Tunaishukuru serikali imeendelea kutuletea chakula cha msaada ambacho wananchi tunachangia shilingi 500. Tunatoa wito waone kwamba kule kuna mahitaji makubwa sana.
Maeneo ambayo yamehifadhiwa ndiyo vyanzo vikuu vya maji. Sisi yale maeneo kule tusipoyahifadhi, hata maji haya mnayoona huku, haya mnayosema tembo wanafuata huku, hayatakuja. Yote yanatoka kule. Kwa hiyo huku tunachoomba sisi, zile shughuli ambazo zinafanyika zinazovutia wanyamapori ziwe na mipangilio ili hata kuwazuia iwe ni rahisi.
Tumekuta makazi ya watu, tumekuta mifugo, tumekuta na mashamba, jambo ambalo linaonyesha kwamba mtawanyiko wa watu na shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya hifadhi upo mkubwa. Tuwaombe wenzetu wa mamlaka nyingine zinazohusika na ardhi, zinazohusika na mifugo, kwa hiyo tushirikiane tu kuhakikisha kwamba tunatekeleza hili jambo katika mtazamo ambao hautoumiza watu, lakini vile vile na rasilimali za misitu na wanyamapori zikabaki kuwa salama.